Waasi wa M23 wamekanusharipoti kwamba walitengua ndege ya wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa na kusababisha vifo vya wanajeshi 8 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limedai kwamba waasi wa M23 ndio walitengua ndege hiyo na kusababisha vifo vya wanajeshi 6 wa Pakistan, mmoja wa Russia na mwingine wa Serbia. Ndege hiyo ilianguka katika mkoa wa Kivu Kaskazini ambapo mapigano makali yamekuwa yakiendelea kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa DRC. Waasi wa M23 ambao walikuwa wamekimbia kutoka DRC mwaka 2013 wamejikusanya na kuchukua udhibiti wa sehemu muhimu nchini DRC tangu Jumatatu. Umoja wa Mataifa umesema kwamba zaidi ya watu 13,000 wamekimbia makwao na wengi wao kuingia Uganda kama wakimbizi kutokana na mapigano makali kati ya waasi hao wa M23 na wanajeshi wa serikali. Austere Malivika ana ripoti kamili.
Wakibeba mbuzi, godoro pamoja na watoto mgongoni, akina mama pamoja na wazee wa vijiji wasema mapigano ya mara kwa mara eneo zao imebadili na hata kuharibu hali yao ya kimaisha.
Ingawa unaona inakasirika, ni mambo kuangalia wamama, wababa, watoto wanabeba vitu kukichwa milago. Kila siku tunateseka. Mezosi bila kusahau implication ya MONUSCO hapa tuone maana yake. Kukitu ya kulalamika kwa MONUSCO, aucun impact hapa mu RDC kwetu. Tunawaangalia hapa kwenye wauni wako hawezi pafika, na wakipafika hakuna suluhisho fulani. Ingawa gouvernement ya Kongo inatutesa, nao wako pamoja kati yao.
Hii ni kufuatia mapigano inayoendelea kwa sasa kati ya jeshi la serikali FARDC na waasi wa M23 ambao walishambulia ngome za jeshi tiifu kwa serikali za Chanjo pamoja na Runyonyi na hata Bunagana pamoja na Rwanguba.
Les forces armées de la République démocratique du Congo.
Jeshi la Wananchi wa Kongo linapenda kuijulisha jumuiya ya kitaifa na kimataifa kwamba katika usiku wa tarehe 27 hadi 28 mwaka 2022, M23 ikiungwa mkono na jeshi la wananchi wa Rwanda waliingia na kushambulia ngome za jeshi la Kongo za Chanjo na Rununu wilayani Rutshuru. Na wakati wa mapigano jeshi la wananchi wa Kongo liliwakamata askari wawili wa Rwanda.
Serikali ya Rwanda kupitia balozi wake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameomba kuundwe kamati itakayounganisha Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufahamu ni waasi gani walioshambulia kambi za jeshi na kuendesha uchunguzi kuhusu shutuma za jeshi la Kongo. Kwenye uwanja wa mapigano, jeshi la Umoja wa Mataifa limeonekana katika uangalizi wa hali ya kiusalama wakitumia silaha nzito nzito, ila hali ikiwa mbaya wanalazimika nao kurudi nyuma. Hapa ni Rangira wilayani Rutshuru, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sio mbali na mpaka wa Uganda. Hapa wakazi wanalazimika kukimbilia maeneo ya Rutshuru na wengine wakiwa katika hali ya wasiwasi kufuatia mlio wa risasi, yaani mapigano inayoendelea kati ya waasi wa M23 pamoja na jeshi la serikali. Maeneo haya ni Rwanguba, milima hii kuna ya Mbuzi, upande mwingine kuna ile ya Runyonyi. M23 kwa mara nyingine imeibuka. Hii ni baada ya muda mrefu jeshi la serikali likipambana na waasi hao katika mbuga la wanyamapori la Virunga. Wakazi wa Bunagana wengi wamelazimika kukimbilia nchi jirani ya Uganda, na hivi sasa wengine hapa wakiwa katika hali ya wasiwasi. Austere Malivika, Sauti Amerika, Rangira, Rutshuru.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limedhibiti sehemu kadhaa zilizokuwa zimetekwa na waasi wa M23 katika wilaya ya Rutshuru. Vijiji hivyo vikiwemo Rwanguba, Kabiti pamoja na mji wa Bunagana vilikuwa vimetekwa na waasi hao tangu Jumatatu waliposhambulia kambi za jeshi la serikali. Waasi hao sasa wanaaminika kuwa kwenye milima ya Chanzu na Runyonyi. Raia wa Kongo wanaendelea kusimulia walioyapitia wakati waasi walipoingia mitaa wanayoishi.
Tangia jana tulikuwa na wasiwasi, tulikimbia tukaona watu wenye hawatujui, wenye hatujui, tukakimbia, kulikuwa na silaha, tukakimbia sana, population yote ikakimbia. Tunarudia hapa kunyumba leo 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 tu.
Hamuna tena wasiwasi?
Wasiwasi tuko nayo, hatuyapata usalama, tungali mu wasiwasi.
Wakati M23 ilifika hapa mlienda wapi?
Tukimbilia Rwanguba kule mu milima ya Busanza, mu mabonde kule chini chini chini.
Mliwaona wale wa askari wa M23?
Tulibaona antuka, vraiment tulibaona. Banaume benye wanavara mubaya mubaya, habako na sura ya Bakongomani. Ni watoto wadogo bako na silaha ba miaka 14, miaka 13. Tukasema wacha tukimbia watu wetu tufanyizia mubaya, tukakimbia kabisa.
Wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa wanashirikiana na wanajeshi wa DRC kupambana na waasi hao mashariki mwa nchi hiyo.